Kumbe hapa ndo kwao. Kumbe hapa ndo kwao.
Mama, habari za leo?
Salama tu za leo.
Salama kabisa.
Za nyumbani huko.
Kwema kabisa.
Karibuni.
Asante sana.
Salama. Karibu. Leta vitu.
Ase, inawezekana tunaweza tukakaa huku tukae. Huyu bwana ni kiwata mmoja mzuri.
Au kama umeuza sema umeuza.
Mtendaji kumbe mzima.
Jamani napiga.
Wewe bino nani achamu?
Baada ya video kuweza kuvuja katika mitandao ya kijamii, jeshi la polisi limeendelea kupambana na kufuatilia ili mradi haki ya familia ya Enoki iweze kupata haki stahiki kwa kupitia jeshi hilo la polisi. Na kwa sasa hivi taarifa zilizopo ni kwamba afisa mtendaji katika eneo la mkoa wa Geita aliyeweza pia kuhusika na tukio la kuweza kumuua Mwamba Enoki ambaye aliyeweza kusingiziwa kwamba aliweza kuiba kompyuta na baadhi ya vitu ambavyo wao waliweza kudai kwamba Enoki ameweza kuiba na walichokuwa wanataka ni shilingi 200,000 kwa mujibu pia wa taarifa ambazo tumeweza kuzipata. Lakini mara baada ya mama yake mzazi na Enoki alipoweza kusema kwamba 200,000 hana, basi unaambiwa wakachukua maamuzi na jukumu la kuweza kumpeleka porini ili mradi waweze kupata uhakika kabisa kwamba Enoki ameweza kufa. Na ilikuwa ni taarifa ambayo tumeendelea kuipata zaidi na baadhi ya video kama ulivyoweza kuziona ni kwamba jeshi la polisi linapambana kwa hivi sasa kuhakikisha kabisa kwamba wanapatikana wote walioweza kuhusika na tukio la kuweza kumuua Enoki ambaye hivi sasa pia ameonekana pia kuwagusa Watanzania wengi mara baada ya video zake kuendelea kuvuja katika mitandao ya kijamii. Cha msingi zaidi tukutane kwenye upande wa comment, na hii ni Hatuboi Media. Lakini nashukuru zaidi kwa jeshi la polisi ambalo linaendelea kutoa ushirikiano na kutoa taarifa mbalimbali kuhusiana pia matukio ambayo yamekuwa yakiendelea hapa Tanzania.